Katika Uislamu kuna mambo mengi, using'ang'anie tu vitu vitatu vinne tu, hapana. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu na sheria za Uislamu zote bila kuchagua. Watu wengine wanachagua vitu tu, wanadhani ndo tayari wameshakuwa wameongoka kwa kuchagua vitu tu, vitu vyote tu. Kwa unachagua vitu vingine unavyovitaka wewe unafanya, usivyovitaka wewe ndo unaviweka pending. Hapana ndugu yangu, ukiingia katika Uislamu ingia jumla jumla, usichague chague. Wengine wanachagua ndevu tu peke yake. Yaani hii mara nyingi wanaisema, halafu watu wanakuwa hawajanielewa baadhi yao. Jamani, kufuga ndevu ni sehemu katika Uislamu kwa sababu ni sunna ya Mitume. Lakini ndugu zangu, Uislamu haujaishia katika ndevu. Kuna wasiokuwa Waislamu wana ndevu nyingi tu. Sasa ndo tutakuwa nao Firdausi jamani? Tuelewane vizuri. Hatuna maana ya kuponda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasha wakalla. Lengo letu ni kuhamasisha mambo ahamu. Kuna muhimu na kuna ahamu. Sasa wewe unafuga ndevu alafu mayatima hawajui wanakula nini kweli? Tusikilizane vizuri, tuelewane. Mwanamke ana thamani kubwa katika Uislamu. Ndio mpaka Mtume akapiga mfano akasema, Allahu arhamu liibadihi min rahmati alwalidati liwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huruma ya mwanamke kwa mwanawe. Yaani mwanamke akiwa ananyonyesha mwanawe ana huruma mno. Mwanamke akikosa chakula cha kumpa mwanawe yuko tayari kupata pesa kwa njia yoyote mwanawe apate riziki. Mtanielewa tu ndugu zangu. Yuko tayari kwa njia yoyote apate riziki ampe mwanawe. Sasa nyinyi mnashughulika tu kuhimiza watu kufuga ndevu, kukata kanzu, lakini kwa nini hamuhimizi juu ya mayatima? Kuna muhimu na kuna ahamu. Mayatima ni watu muhimu, Sheikh. Ndio maana Mtume akasema, ana wa kafilul yatim fi jannati hakadha wa ashara baina sababati wal wusta. Ana, mimi Mtume Muhammad, wa kafilul yatim, na mtu yeyote mwenye kumlea vizuri yatima, fil jannati hakadha, peponi tutakuwa hivi, yani bega kwa bega. Akaashiria kidole cha shahada na kidole cha katikati. Kwa hiyo sisi leo tunahimiza tu vitu vile ambavyo havina gharama au gharama yake ndogo, lakini vyenye gharama hatuvishughulikii. Vyenye gharama si ndo kama hivi kulea mayatima? Vyenye gharama si ndo hivyo kuwa na wake wawili mpaka wanne kabisa.